Watu walizungumza hapa kwenye dawati hili kwa maana ya kwamba hizi nafasi ama hii nafasi ambazo wanapewa Simba na Yanga, wao ndio wanaomba ama TFF ndio wanawapangia hivyo. Ilikuja hoja hapa
Majibu yote mawili ni sahihi. Kuna nyakati mimi nimeshiriki kukaa TFF. Kuna nyakati hivi vilabu vinaomba vyenyewe.
na hoja ilikuja kwa sababu ya
Na hoja yao inakuwa mwalimu kasema anaomba muda, mwalimu anaomba muda. Lakini tulikuwa tunazungumza jana hapa kuhusu kurugenzi ya ufundi. Hiyo ndo kazi ya kurugenzi ya ufundi.
Na pia kwa mfano kocha huyu wa Simba Benchika, mimi sidhani kama asingependa kuiona Simba ikicheza mechi ambayo ni of lesser prominence kuliko mechi ya Jwaneng Galaxy,
Si ndio?
kwa Kiswahili
ili angalau ajue, yani mechi ndogo kuliko ile, kwa maana mechi ya ligi. Lakini pia wakati Jemedari anazungumza hayo, Jumanne Pyramids wako kwenye ligi ya mabingwa, wamecheza mechi ya ligi, wamempa Ismaili 2-1. Ahli wakacheza dhidi ya Smouha wakatoka naye
Ahali pia.
Wakatoka sare.
bila bila. Wydad akachukua kwa FAR Rabat 3-1. Wydad naye unajua yupo katika nani?
Yuko nakwenda kumkuta Simba huko.
Yuko umeona akachukua 3-1. FAR Rabat ndo kwa Nabi huko, au sio?
Ndo Nabi huyo alimzabua.
No, Nabi shaondoka FAR Rabat.
Nabi hayupo.
Nyinyi mko nyuma sana na muda.
wapi?
Ah, bwana.
Nyinyi mko dunia ipi?
Nyinyi dunia yenu haipo bwana. Nabi kashakwenda.
Dunia wapi?
Kashaondoka Nabi?
Ah, muda mrefu.
Kweli?
Nabi hayupo bwana baada ya kutolewa tu Champions League.
Jeff, na leo umekuwa wanjika maziko.
Inatokea. Umeelewa?
Hayupo Nabi shehe wangu.
Kwa hiyo lengo hapa ni kujaribu kuwaonyesha ndugu zetu hao kwamba katika hali ya kawaida timu umesajili wachezaji 30. Haiwezekani katika wale wachezaji 30 kuna mtu kama Miquissone hatujamuona Miquissone dakika 90 hata mechi moja. Kuna mtu kama Onana hatujamuona Onana dakika 90 hata mechi moja. Sawa, Israel
Mwenda.
Mwenda dakika 90 za kwanza ndio zile na nani na Aseki.
Inakusumbuaga hilo jina?
Umeelewa? Sasa hoja ama sababu ya kupata kwamba mtu usicheze mechi kwa sababu una mechi nyingine ya kimataifa inapatikana wapi?
Ese hapa yani.
It doesn't make sense hata kidogo.
Yani hapa ndo hapa
Ila kwa wakati huu jemedari, ratiba haiwezi kubadilika. Ndio iko hivyo tayari.
We
Hamna hii hamwezi
hii tena hawezi kubadilisha.
angalia tu kwa mfano Europe, angalia Europe, sawa.
kubadilisha, ndio iko hivyo. Kwa tuzungumze kilichopo.
Leo Liverpool anacheza Europa leo. Jumapili atapiga ligi kama kawaida.
Sawa, limeeleweka hilo.
Huko Europe achana nako. Europe utakwambia vitu vingi.
Yeah.
Yaani hapa hapa mimi nakwambia hata timu siku moja mimi ni mfano wangu ambao sitokuja kuuacha. Simba wakati wanakwenda kucheza na UD Songo. Simba walifanya hapa tamasha lao wenyewe la Simba Day. Wakacheza mechi yao, walivyomaliza walikuwa na siku tatu tu kabla ya kucheza na UD Songo. Wamecheza, wakasafiri, wakaenda Mozambiki, wakacheza, wakatoka sare ya kutokufungana bila bila, wakarudi Dar es Salaam. That means kumbe sisi tunawapaga hawa watu vitu ambavyo wakikaa wenyewe kujipangia wanafanya tofauti na tunavyotaka sisi. Yaani wanakuonyesha kwamba ndani ya wiki sisi tunaweza kucheza mechi mbili, moja ya nyumbani na nyingine ya away ya international, na bado hatuathiriki. Lakini watu wetu hawajifunzi, hawaelewi. Hawezi kuambia sio mnawapendelea, ndio mnazidi kuwaharibu. Kwa mfano Yanga wangekuja pop wakaikuta mechi hapo wakacheza, na mwalimu pia angeona matatizo ya kule, angepata sehemu ya kurekebishia kwenye kiwango cha mechi.
Inakuwa ni kama sehemu ya kutazama.
Na mwalimu huyu Benchika angekuja akaikuta labda Simba inacheza. Jamani, baada ya kucheza unajua leo kesho anasafiri, anajua na wale ambao hawakucheza mechi ya iliyopita ya Champions League wanapata nafasi ya kucheza hapa.
Wanaamini maandalizi kama hayo wanapata muda mrefu wa kujiandaa na mashindano ya
Sisi sijui tuna matatizo gani.
MC Paul, MC Paul,
kimataifa.
Naam.
kabla tujakwenda kwenye swali la Simba, Yanga na Al Ahly wamecheza michezo 6 tangu tokea mwaka 2009.
Ndio.
Yanga imefanikiwa kuifunga Al Ahly mara moja, ilikuwa mwaka 2014 kwenye dimba la Mkapa. Al Ahly imeifunga
Goli la kapiteni Nadir Haroub Cannavaro.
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 Al Ahly imeifunga Yanga mara 4 na sare 1. Al Ahly imecheza na Yanga kwa Mkapa mechi 3, sare 1, kipigo kimoja na wameshinda 1. Yanga imefungwa mechi zote 3 kule Misri. Sasa turudi kwa Simba. Simba ama wanaondoka leo ama kesho.
Jamani, kwanza ni hivi, ratiba hizi ratiba yenyewe haijapangwa kwa, yani hapa katikati hakuna marekebisho ya katiba ya ratiba, si ndio?
Hakuna marekebisho.
Hizi ratiba ambazo zilipangwa muda mrefu na watu walikuwa wanaingiza hizi wanaziweka hizo
Tangu awali.
Games hizo.
TBA, si wanaandikaga TBA au TBC. TBC.
Au TBD, to be determined.
Kwa hiyo iko hivi. Kwanza kwenye eneo la kiufundi. Sawa. Unapocheza unapewa program, kwa mfano mwalimu uandae program ya wiki. Sawa, kwenye ile program ya wiki ikifika katikati ya wiki intensity inakwenda juu. Na mwisho wa wiki intensity inakuwa juu. Kwa sababu hapa tunaamini kwamba hapa katikati kutakuwa na game like situation. Kama hauna game ya kucheza, unafanya game like situation. Na mwisho kule aidha una game au hautakuwa nayo, basi wewe unaiweka hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni professional players ambao kwa mfano wachukulie Simba, wamecheza wakiwa nyumbani. Wamecheza Jumamosi. Sawa. Na hiki tulichokuwa nacho sio kipindi cha maandalizi. Maandalizi walishafanya. Sawa. Na hawa wako kwenye competitive level. Professionals ni katika mahitajio ya kiufundi wanapaswa kucheza game kwa sababu hakuna mchezaji ana improve au anarekebisha makosa yake yaliyotokea kwenye game kwa kufanya mazoezi peke yake. Ni lazima uende kwenye game ndio uone unavyoweza kurekebisha makosa yako.
Ya kiushindani.
Na wachezaji wote wana improve kwa kucheza mechi. Ndio maana wachezaji wasipocheza mechi pia wanalalamika, na wachezaji wasipocheza mechi muda mrefu viwango vinapungua.
Shuka.
Kwa maana hiyo basi game kumbe ndio inayoweza kumfanya kumsharpen mtu.
Sahihi.
Ndio maana CAF, FIFA wanajua wanatoa muda kwa timu inayosafiri masaa 70 na ngapi, kwa timu inayocheza nyumbani. Kwa hili ni jambo la kiufundi. Alihitaji sana mimi naonaje. Ndio tunapokoseaga. Kwa mfano ulichokisema MC Paul ndicho ambacho hata wakati Simba wanaambiwa walikaa siku 10 wakapata mpaka siku 12, mawazo yalikuwa ni hayo hayo kwamba Simba wanataka kupumzika, wanatakiwa kujiandaa, unajua kile wanatakiwa kufanya hivi.
Majeruhi siku 10 na sikiliza kakangu Jemedari, kabla tujaenda mbali sana, mazingira ni tofauti.
12.
Mapumziko ya siku 5 mpaka 6 ni afya kabisa kwa maandalizi ya mchezo na ni afya kabisa kwa kulinda kiwango cha mchezaji katikati ya msimu asipoteze mechi. And ligi yetu ya timu 16
Hiyo FIFA walioweka limit ya saa 72.
Ngoja ngoja amalize Jeff. Ngoja amalize alafu utarudi.
Mwache amalize.
Ngoja, ngoja, mpe nafasi.
and ligi yetu ya timu 16 mechi 30 kwa msimu na mechi za FA ambazo vilabu vya ligi kuu hazichezi zaidi ya mechi 5 per season, vilabu vya ligi kuu kwenye mechi za michuano ya FA. Hata kama timu zetu zikafika hadi hatua za finali kama Yanga msimu uliopita, each and every week kukiwa kuna games katikati ya wiki na mwishoni mwa wiki, then inakuja mwezi wa 3, mwezi wa 4, raundi zote 30 za ligi zikikwamia mwezi wa 4, utakuja mwezi wa 5 ambapo michuano mikubwa ya vilabu barani Afrika ipo kwenye hatua za nusu finali na finali. Ndipo hapo ambapo sasa timu zetu zitalazimika kukaa wiki mbili zinasubiria kucheza mchezo mmoja. Hapana, TFF bodi ya ligi katika hili nalo wameconsider. Wenzetu mfano tumetolea mfano hapo, kwa nini tunazungumzia haya kwamba Al Ahly kacheza last weekend, juzi Jumanne kacheza, Wydad kacheza na kila kitu.
No, hiyo sio lengo.
Ngoja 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 basi.
Lengo liko huko.
Wenzetu wanafanya hivyo hapo, ndio maana tunazungumza, lakini ratiba za wenzetu zina michuano mingapi per season? Leo tunazungumzia hivi vilabu vya mataifa ya Kiarabu. Wenzetu wanashiriki ligi ya mabingwa, wanashiriki hizi African Football League, wanashiriki Arabs Champions League ambayo ni kama CECAFA hii ya kwetu sisi ya Kagame Cup ambayo ilikufa. Wana ratiba ya mechi zaidi ya 50 per season, kitu ambacho sisi hatuna. Wenzetu wanaenda hadi wana approach mechi 60. Na ukizungumzia issue ya afya ya mchezaji, mechi moja kwa wiki worldwide, kila kocha, kila mchezaji wa level ya juu profession angetamani awe na level hiyo hapo ya mechi ya kiushindani. Ndio maana leo hii hapa kana makocha wote wakubwa, awe Pep Guardiola, awe Jurgen Klopp, mechi wanazocheza 3 mpaka 4 kila baada ya siku 3 mpaka 4 wanavyocheza mechi, makocha wote mpaka wachezaji wote wakubwa duniani wanalalamika, zinapelekea idadi kubwa zaidi ya injuries. Ndio maana nasimamia pale pale kwamba huu muda siku 5 mpaka 6 ambazo Simba na Yanga zimepata kujiandaa kimbinu zimewasaidia, kiafya wachezaji vile vile zimewasaidia, kiufundi walimu wamepata muda kutosha kabisa kuweza kujiandaa.
Sasa
Asante.
Umemaliza kwa sababu hichi ulichokirudia hiki ndio ulichokisema mwanzo.
Kamaliza. Sawa.
Ndio hiki hiki.
Na
Sasa njoo na hoja yako jemedari
Sawa.
nikakuongezea na
kabla
Ndio maana mimi
mifano how wenzetu professionals they prefer huu muda wa maandalizi.
sawa.
iko hivi brother.
Yaani hili sio jambo la kwangu mimi.
Na kuongezea na sauti.
Mimi sijalitengeneza. Sio langu.
Ila Maziku.
Ushaelewa? Sio langu. Hili ni jambo ambalo mafundi wamekaa wakaona uwezo wa mchezaji mpira aliyefika kwenye level hii anaweza kucheza mechi mbili.
Au mafundi waliokaa chini. Mchezaji gani niambie aliyesema kwamba huu muda tunaocheza kila baada ya siku 4 au siku 3 una afya? Waliokaa wakatunga sio wachezaji. Ni mchezaji yupi aliyesema huu ni muda mwafaka, jemedari?
Sasa kwani hata kanuni hata sheria ametunga mchezaji? Mbona unataka yani
Labda for the record.
Katika tulihitimishe hili.
ni kwamba kazi ya wachezaji sio kutunga. Kazi ya wachezaji
Tulihitimishe hili.
Ni kucheza.
ni yani unajua kuna idara za afya za mashirikisho yote ya dunia.
Tuna
Wanapima, wachezaji wanapimwa wakajua uwezo wa mchezaji mmoja ni kufanya kitu gani akiwa fiti kiasi hiki.
Sahihi. Sahihi.
Sawa? Hawabahatishi tu. Ndio maana wakasema mchezaji akisafiri akapumzika masaa 72 anaruhusiwa kucheza mechi ya kusafiri. Masaa 48 anaweza kucheza mechi akiwa nyumbani.
Nyumbani.
Ni vitu tofauti kwa sababu unacheza, kwa mfano Simba wamecheza nyumbani, wametoka hapa hawajasafiri kwenda kokote, wamekwenda kupumzika. Unapata complete rest, unapumzika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unaweza kucheza katika level hii. Ndio maana wachezaji wanatengenezwa wakati wa kutia utimamu wa mwili, wanakutengeneza utimamu wa mwili kutokana na level yako uliopo. Watoto wadogo wapewe utimamu wa mwili mkubwa, wanakutengeneza utimamu wa mwili kwa sababu wewe utakuwa kwenye mashindano mengi. Leo umezungumza wenzetu wanafikisha mechi 50, na kilio kilichopo ni kutafuta mechi nyingi kwa wachezaji wetu ili waweze kuimprove. Lakini kama tukiwa na mechi nyingi, si tutataka tukipumzika kila wiki tukicheza mechi, ligi yetu itakuwa haishi. Na dunia nzima iko hivyo.
Sawa.
Jemedari umeeleweka vizuri kabisa.
Jeff.
Kitu.